Obadia sura ya kwanza mstari wa 17. Kumbuka tunaanza au tunataka tuangalie kwa habari ya ukombozi kwa waliokombolewa. Ukombozi kwa waliokombolewa. Anasema bali katika mlima Sayuni watakuwako wenye kuokoka. Watakuwako wenye kuokoka. Nataka uone anatumia wakati gani kuzungumzia hawa walioko mlima Sayuni. Anazungumzia kwa habari ya wenye kuokoka, maanake hawa watu tayari wameokoka. Na unaposikia mtu aliyeokoka ni zaidi ya mtu ambaye amesamehewa dhambi, ni zaidi ya mtu ambaye amempokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Mtu aliyeokoka ni mtu aliyefunguliwa. Mtu aliyeokoka ni mtu aliyewekwa huru. Mtu aliyeokoka ni mtu aliyebarikiwa. Mtu aliyeokoka ni mtu aliyehifadhiwa, anayelindwa, anayetunzwa na Bwana. Pia ni mtu aliyesamehewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema nao utakuwa mtakatifu na nyumba ya Yakobo watamiliki milki zao. Katika tafsiri ya Kiingereza anasema katika mlima Sayuni kutakuwako na ukombozi, nao utakuwa mtakatifu na nyumba ya Yakobo watamiliki milki zao. Kwa hiyo kuna ukombozi katika kanisa la Yesu Kristo. Kuna ukombozi mlima wa Sayuni. Lakini sasa katika kujifunza hili somo lazima tujue ni ukombozi wa namna gani, ili tusije tukavamiana na ukombozi usiotuhusu. Tafsiri nyingine ya Kiingereza inasema katika mlima Sayuni watakuwako waliokombolewa, tayari wamekombolewa. Nao utakuwa mtakatifu na nyumba ya Yakobo watamiliki milki zao. Kusudi la Mungu la kukomboa watoto wake, ni ili wawe watakatifu, alafu waweze kumiliki milki zao. Kitabu kile cha Matendo, kama unaweza kufungua haraka, Matendo sura ile ya 20 na mstari wa 32. Matendo 20 na mstari wa 32. Paulo anawaambia wazee wa Korinto, anawaambia kwamba ninawakabidhi kwa Mungu na kwa neno la neema yake ambalo laweza kuwajenga na kuwapa urithi pamoja nao waliotakaswa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa namna moja ambayo Mungu anaachilia urithi katika maisha yetu ni kwa ajili ya kuachilia ukombozi ndani ya kanisa. Na tutakwenda kuangalia ni ukombozi wa namna gani katika muktadha wa agano tulilopo. Unaweza ukasema kwamba mchungaji, andiko ambalo umelisoma la Obadia 1:17 ni andiko ambalo linazungumzia mlima Sayuni. Sisi ni kanisa, tuna uhusiano gani na mlima Sayuni? Waebrania sura ya 12 mstari wa 22 na mstari wa 23. Anasema bali ninyi mmeufikiria mlima Sayuni. Muona hayo maneno? Na mji wa Mungu aliye hai, Yerusalemu wa mbinguni, na majeshi ya malaika elfu nyingi. Hapo mstari wa 23, huo mlima Sayuni ambao pia unaitwa mji wa Mungu aliye hai, ambao pia unaitwa Yerusalemu wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Na majeshi ya malaika elfu nyingi, anasema ni mkutano mkuu na kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni. Kwa hiyo kanisa la Yesu Kristo linajulikana kama kanisa la wazaliwa wa kwanza, lakini pia linajulikana kama mlima Sayuni. Na hapo kanisani, katika kanisa la Yesu Kristo, kutakuwako na ukombozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kabla hatujasonga mbele, nataka tuelewe aina ya ukombozi ambao tutakutana nao kanisani. Aina ya ukombozi tutakaokutana nao kanisani kwa kuangalia Mungu alimtumaje Yesu. Na je, Mungu anatutumaje na sisi vile vile? Yohana sura 20 na mstari wa 21. Anasema basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu. Kama Baba alivyonituma mimi, Mimi nami nawapeleka ninyi. Tafsiri nyingine inasema kama Baba alivyonituma mimi ndivyo na mimi ninavyowatuma nyie. Kama Baba alivyonituma mimi ndivyo na mimi ninavyowatuma nyie. Kwa hiyo mimi na wewe tumetumwa kama Yesu naye alivyotumwa na Baba yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hebu tujiulize sasa swali, Yesu alitumwaje? Twende Luka sura ya 4. Luka sura ya 4 na mstari wa 18. Luka sura ya 4 na mstari wa 18. Yesu anasema Roho wa Bwana yu juu yangu. Na ukisoma hiyo habari mistari michache kabla, anasema Yesu aliingia katika lile sinagogi, akaomba apewe chuo cha nabii Isaya, alafu akafungua mahali ambapo haya maneno yameandikwa, alafu akaanza kusoma haya maneno. Alipomaliza kusoma haya maneno akarudisha gombo la chuo. Aliporudisha gombo la chuo akakaa chini, alafu anasema macho ya watu wote yakakaza kumwelekea yeye. Alafu akasema yale maneno aliyotoka kuyasoma yametimia mbele yao siku hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hebu tuangalie maneno aliyoyasoma. Anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Ukiangalia hilo neno maskini katika maana yake halisi kutokana na neno lililotumika kwenye tafsiri ya asili ni neno wanyenyekevu. Wanyenyekevu, kuwahubiri wanyenyekevu habari njema. Anasema amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao. Sijui unasoma haya maneno. Hasemi kwamba nimetumwa kuwafungua waliofungwa. Nimetumwa kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao. Ina maana swala la kufunguliwa kwa wafungwa lilishatokea, na Yesu sasa anakuja ili kuwatangazia kufunguliwa kwao. Kuna tofauti kati ya kumfungua mtu na kumtangazia kwamba amefunguliwa. Unapomfungua mtu ni jambo ambalo unalifanya saa hiyo. Unapomtangazia kwamba amefunguliwa, unamwambia jambo ambalo tayari limetokea, lakini yeye hajalijua bado. Kwa hiyo anaendelea kukaa katika hali ya kifungo kwa sababu hajui kwamba tayari amefunguliwa. Nitakupa mifano mitatu iliyo hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Marekani miaka ya nyuma sana huko, watu weusi walikuwa ni watumwa wa wazungu. Mmoja wa marais wa Marekani anaitwa Abraham Lincoln akaja akatangaza uhuru kwa ajili ya watumwa wa Kiafrika. Kwa lugha ya kigeni, kwa lugha ya Kiingereza, lile tangazo ambalo alilitoa linaitwa Proclamation Emancipation, tangazo la kuwafungua wafungwa watumwa katika utumwa wao. Lakini pamoja na kwamba alikuwa ametangaza na tangazo la serikali limetolewa, Waafrika wasiendelee kuwa watumwa wa wazungu, kulikuwa na maeneo Marekani ambayo bado Waafrika walikuwa ni watumwa wa wazungu. Bwana Yesu asifiwe. Na sababu sio kwamba hawa wazungu walikuwa na haki ya kuwatumikisha Waafrika, sababu ni kwamba wale Waafrika walikuwa hawajui kwamba serikali imeshatangaza uhuru kwa watumwa wa Kiafrika. Kwa hiyo kwa kadiri habari zilivyokuwa zinawafikia ndivyo walivyokuwa wanaendelea kutoka chini ya utumwa wa hawa watu weupe, wakawa watu huru katika taifa lile la Marekani. Mfano mwingine ambao nataka nikupe, ukimchukua kuku wa kienyeji ukamfunga kamba kwenye mguu, alafu ile kamba ukaifunga kwenye mti, yule kuku akajitahidi sana kutoka, lakini ile kamba isimwachie kwa sababu amefungwa vizuri, alafu akakata tamaa kutoka. Ukienda ukaifungua ile kamba ukaitoa, alafu toka mguuni mwake ukachora mstari kuelekea kwenye ule mti, akiamka akiona ule mstari hajitahidi tena kwa sababu anajua bado nimefungwa. Lakini kusema kweli amefunguliwa, na kinachomfunga sasa sio kamba, kinachomfunga ni kile ambacho anakijua kwenye ufahamu wake.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mfano wa tatu ambaye nataka nikupatie ambaye inaonyesha hili jambo, kuna baba mmoja mwindaji alikuwa anapenda sana kwenda porini kwenda kuwinda wanyama. Siku moja alipoenda porini akakuta mama tembo moja ameuawa na amekatwa yale mapembe, yale meno yake. Alafu akakuta kwamba yule mama tembo alikuwa amezaa tembo mdogo. Tembo mdogo, na kwa ufahamu wake yule tembo alikuwa na umri wa miaka michache, alikuwa na umri wa siku chache. Yule mwindaji akajua kwamba huyu tembo mdogo atakufa huko porini kwa sababu hana mama wa kumnyonyesha. Akaamua kumchukua yule tembo akaenda naye nyumbani kwake. Kwa sababu pamoja na kwamba alikuwa mwindaji, lakini vile vile alikuwa ni mfugaji. Akaenda naye nyumbani kwake, na ili yule tembo asisumbue, akamfunga kamba kwenye mguu na kumfunga kwenye moja ya nguzo za nyumba ya nyasi ambayo alikuwa nayo hapo kwake. Na ile nguzo ilikuwa na nguvu ya kutosha ya kumzuia yule tembo. Yule tembo kila akijitahidi kutoka hawezi kutoka. Ikafika mahali yule tembo akajikatia tamaa kwamba ndani yake hiyo hali ndiyo alionayo. Yule tembo akawa akiendelea kulishwa, anaendelea kulishwa, akawa akikua, akiendelea kukua. Yule mwindaji anazidi kulegeza ile kamba kwenye mguu ili kamba isije kachimba mguu wake. Yule tembo akakua akawa mkubwa kabisa. Lakini kila wazo inawezekana linakuja la yeye kuondoka, akiona ile kamba anajua ile kamba haiwezi kumruhusu aondoke. Kwa hiyo akakubaliana na ile hali ya kukaa pale. Bwana Yesu asifiwe. Yule tembo ambaye alikuwa amefungwa pale alikuwa ni tembo dume. Siku moja sio mbali sana hapo nyumbani, tembo wakapita, wakawa wanapita. Na wakati walipokuwa wanapita, tembo jike likalia. Tembo jike alipolia, aliamsha kitu ndani ya tembo dume. Yule tembo dume akaanza kuondoka kufuata wale tembo walipo. Anaenda tu. Yaani ile kamba iliyomshika wala haimzuii. Sasa wakati anaenda akaanza kusikia kuna kitu anakiburuza. Alipogeuka akakuta kipande cha ile nyumba aliyofungiwa alikuwa anaiburuza huko anaenda nayo. Akasema hivi, kumbe siku zote ilikuwa ni kiasi cha mimi tu kuvuta mguu na kuondoka. Nimeendelea kufungwa kwa sababu sijui nguvu ambayo ninayo ndani ya kuondoka tu na kwenda zangu. Na ndivyo watu wengi walivyo kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Iko nguvu ndani yao kuchomoka na kuwa huru, lakini kwa sababu ufahamu wao umekamatwa na hiyo hali ya kifungo walichonacho au ambacho adui anakiweka katika maisha yao, wameendelea kuteseka na kuumia maishani mwao. Yesu alitumwa kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao. Anaendelea kusema na vipofu kupata kuona tena, kuacha huru waliosetwa. Labda tuende kwenye kitabu cha Isaya 61, mahali ambapo Yesu alinukuu ili tuone yale maneno yanasema nini pale. Kitabu cha Isaya 61 mstari wa kwanza. Anasema, roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu. Sasa unaona ile neno wanyenyekevu, habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo. Angalia sasa zile sehemu mbili zinazofuata. Anasema kuwatangazia mateka uhuru wao. Kwa hiyo hili neno linakubali kwamba wako mateka, lakini hasemi kuwaweka huru waliotekwa. Anasema kuwatangazia mateka uhuru wao. Anasema na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Kwa hiyo Yesu ametumwa kuwatangazia mateka uhuru wao na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao.
Ukitaka kupata mafundisho kama haya na mengine mengi mubashara, unaalikwa kuhudhuria ibada za kanisa la MANNA Tabernacle Bible Church linalokutana katika ukumbi wa shule ya msingi Kisutu uliopo mtaa wa Kisutu, Posta Mpya, jijini kati, Dar es Salaam. Ibada zetu ni kila Jumapili kuanzia saa 4 kamili asubuhi mpaka saa 7 kamili mchana. Aidha, unaweza pia ukatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii kwenye kurasa za Facebook, Instagram na YouTube. Facebook kwa jina la Carlos Rick Wilson Kirimbai au Mana Ministries International. Instagram na YouTube kwa jina la Carlos Kirimbai. Pia unaweza ukawa unapata mafundisho moja kwa moja kwenye akaunti yako ya WhatsApp kwa kutuma jina kamili kwa message ya WhatsApp kuja namba 0786312131. Karibuni.